Refresh.
It's a fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV and we have Amini, msanii wa Bongo Flava from way back, ambaye kwa sasa ana kazi yake ya Machale featuring Magic and Dela ambayo ina few months tangu itoke, which pia ameizungumzia on Refresh ya Wasafi TV and the reason behind yeye kushirikisha wasanii underground.
Kwanza Machale tuizungumzie katika uandaaji wa nyimbo ya Machale. Wimbo wa Machale mimi nilikuwa namwandikia mtu, sawa? Nilikuwa mimi na Logic nilikuwa namwandikia mtu, lakini sasa baada ya watu kusikiza ule wimbo akasema wimbo hujakaa kikike, inabidi ufanye wewe mwenyewe, umeelewa sijui. Baada ya kutakiwa mimi nifanye mimi mwenyewe, watu wengine akaja akatoa ushauri akasema wimbo inabidi mfanye kama group, ndo nikamchukua Magic, nikamchukua Nandela, na kama unavyosikia wimbo wa Machale verse yangu paka ile chorus na verse ya Magic, yeye ilikuwa ni demo, tumerekodi tu kama demo, hatujarekodi ile serious kabisa, ilikuwa ni demo mpaka sasa hivi inavyosikika ni demo. Kwa hiyo tutakiwa turudie verse, lakini watu wengine wakasema mkirudia hamwezi kupata feeling kama hii, lakini turekodi kama demo. Lakini tukizungumzia Machale ilipofikia mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu imeweza kufika katika sehemu nzuri na watu wameipokea kwa mikono miwili, inafanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi vile vile, kwa sababu nazunguka zungukaga mimi katika show zangu za mambo ya kijamii jamii, najaribu kuiperform, naona mwitikio wa watu jinsi wanavyoipokea wimbo wa Machale. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wimbo umefanya vizuri na najua utaendelea kufanya vizuri, kwa sababu mimi nyimbo zangu naamini huwa zinaishi, kwa sababu mpaka leo hata ukisikiza robo saa watu wengine wanakuwa wanasema da, wimbo huwezi kuchuja, umeelewa sijui. Kwa hiyo kama Machale pia hautoweza kuchuja, kwa sababu kazi yangu naiamini na najua kitu gani nakifanya katika swala zima la uandishi.
Lakini vipi kuhusu lile kundi lenu la Gemini ambaye lilikuwa likiunganishwa na Barnaba pamoja na Amini? Imeishia wapi? Kwa sababu sasa hivi hatuwasikii wala hatuoni kazi yoyote. And obviously mashabiki wamemiss kusikia kutoka kwenu. Ni kwamba kundi halipo tena au mmechukua break kidogo?
Cha kwanza ukizungumzia Gemini, unamzungumzia Amini pamoja na Barnaba. Ili jina tuligewa na mzungu fulani hivi anaitwa Rebecca, ni Mwingereza. Baada ya kuona sisi tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja na Madaba tunashikana, akatupa jina la Gemini, ni nyota na mbalamwezi, kitu kama hicho. Katika kundi la Gemini ni watu wawili, ni Barnaba na mimi hapa. Lina ilikuwa ni sehemu ya kumuingiza kama mtoto wa kike kuweza kupata pia na mashabiki wengine kuingia katika kundi la Gemini, umeelewa sijui. Gemini ni kundi ambalo mpaka sasa hivi lipo, lakini tu halijatoa nyimbo baada ya kutoa wimbo wa Imimi, mpaka sasa hivi hajatoa nyimbo, lakini kuna nyimbo baadhi ambazo tumezirekodi mimi na Barnaba zipo, tunasubiri tu wakati ukifika tutazitoa, lakini Gemini ipo na Gemini haiwezi kufa na Gemini haitokufa kutokana na misingi tuliojipangia sisi. Kuna muda Barnaba anatakiwa atoe kazi yake mwenyewe, kuna muda mwingine na mimi natakiwa nitoe kazi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu Barnaba na mashabiki wake na mimi na mashabiki. Na vile vile tukija kutoa wimbo wa kundi, ina maana tunaunganisha mashabiki wa Barnaba na Amini afu na mashabiki wa kundi wa Gemini. Ya, ndio utaratibu kwa hivyo, lakini Gemini ipo, siku yote nyimbo inaweza ikatoka.
Amini pia ni msanii ambaye amekuwa akitengeneza hit songs kali, lakini siku hizi all in all kwenye industry ya muziki Tanzania kidogo kuna mabadiliko. Kunaonekana kuwepo na upungufu wa hit songs. Ngoma inatoka leo, baada ya miezi michache imepotea. Tofauti na kipindi cha nyuma, kuna ngoma bado zinaishi hadi leo. Unahisi tatizo liko wapi?
Siwezi kusema tatizo au siwezi nikasema ni shida. Mimi naweza nikasema ni aina ya muziki ulioingia sasa hivi, umeelewa? Unajua kipindi cha mara ya kwanza watu walikuwa wanafanya muziki kutoka katika uvungu wa moyo wake, umeelewa sijui eh? Walikuwa wanafanya muziki kwa kuwa wanaupenda, au sio? Kwa ndio maana mpaka leo ukisikiliza barua ya Daz Nundaz unakumbuka kitu fulani. Wimbo unakumbuka nilikuwaga sio darasa la 7, wimbo unakumbuka sio hivi na hivi, umeelewa sijui? Au ukisikiliza wimbo wa nyimbo za kina nani Professor J, umeelewa sijui nini ile nini Dar es Salaam, unakumbuka kitu fulani. Kwa hiyo wale walikuwa wanakaa wanaumiza kichwa, sawa, wanawaza idea gani niweze kuifanya kuandika wimbo mzuri ambao utaenda kudumu, kwa sababu labda wenzetu wale walikuwa na ndoto za kuwa kama kina Marijani Rajabu, kwa Sababu nyimbo za kina Majani Rajabu mpaka leo bado zinadumu na ukipiga sehemu yote watu wanaruka. Ndio wasanii wa zamani walivyokuwa wanafanya. Lakini sasa hivi semi kama ni mbaya, ni nzuri, ila kwa sababu muziki ushabadilika. Sasa muziki ni biashara. Umeelewa sijui? Watu wanafanya muziki ili familia yake iweze kwenda kizungu au tuongee Kiswahili. Iweze kwenda uani kidogo. Umeelewa sijui? Mkono uje kinywani afu watu waweze kwenda uani, familia iweze kula, iweze kuvaa, aweze kulipa kodi, aweze kufanya mambo yake, awe na usafiri na nini. Kwa hiyo lazima ufanyike mziki wa biashara. Kwa hiyo unakuta sasa mtu msanii hawezi kukaa kuandika nyimbo ngumu, melody ngumu. Lazima atafikiria atafanya melody rahisi lakini ni nzuri. Ndio maana unakuta wimbo unaweza kukaa mwezi mmoja afu ukapotea na unalazimika kuweza kutoa wimbo mwingine baada ya mwezi ule, kwa sababu wimbo uliotoa umefanya ni kama Big G unatafuna hapa Wasafi TV mpaka nje ya geti ya Wasafi TV, utamu umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo unalazimika kuweza kutoa wimbo mwingine kutokana na mfumo wa biashara ya mziki jinsi ilivyo sasa hivi. Kwa ndio maana unakuta nyimbo haiwezi kukaa muda mrefu katika chati.
Refresh.